Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana zote matokeo mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Zuchu Azuchule, pisi ya Diamond Platnumz, mwanamke pekee ambaye Diamond harali usingizi wake, mwanamke ambaye anamfanya Diamond ajisikie burudani kweli kweli. Zuchu bana, kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story ameweza kuposti kionjo cha wimbo na anakuambia hii ngoma soon inatoka. Of course ni bonge la ngoma, anasema tarehe 31, anasema ni kesho kutwa tu. This one will drop, can't wait, Dar es Salaam, akiposti na video pia. Bonge la beat moja kali, inaonekana ni kionjo cha ngoma yake mpya ambayo inaonekana inaweza kuwa ni kali kuliko maelezo. Licha kuwa Mange Kimambi anamchamba kwamba huyu mtoto anaumwa sickle cell, lakini yeye hajali kwamba Zuchu anaumwa sickle cell, ndio maana matiti yake hayakui. Lakini vile vile ile familia ya Mama Dangote imeshaamua kumtenga Diamond, hataki tena kutembea naye mbele ya maumbile, ila anatembea naye kinyume na maumbile ili tu aweze ili asiweze kumbebesha mimba, ili kuepuka kuzaa mtoto ambaye atakuwa na sickle cell pia. Haya ni maneno ya Mange Kimambi, si maneno yangu, lakini baadaye Mange Kimambi alikuja kaondoa ule ujumbe. Sasa Zuchu yeye hayo maneno yeye hayamuumizi wala hayamshtui. Amekuja kuposti video hiyo kwenye page yake ya Instagram akisema kwamba jamani, tarehe 31 ni kesho kutwa tu jamani, this one will drop, can't wait, Dar es Salaam, akiposti video hiyo. Lakini anasema kwamba Zuchu kama Zuchu Queen, wasema dada Nyamanza mwaya, tupo nyuma yako. Dada Nyamanza, tupo nyuma yako. Wasema Zula we, Zula wa watu bado mbichi, mlembo mpole, yani yuko bize na life lake, ndio maana Mange anateseka sana na timu yake kila siku kumwandama huyo mtoto mdogo ambaye anamzidi miaka karibia 40, lakini bado anapambana naye tu. Basi kwamba hatuwezi, Mungu akikupa anakupa, binadamu hao ni nani wakupangie? Jealous is killing people, hapa watakufa mno. Wanasema kwamba ila mashabiki ni wanafiki sana. Wanasema kwamba tunakupenda tuko wengi Zuhura, tena tunakupenda sana mami, fanya kazi kwa bidii mami, kwa bidii mami sana. Sasa hivi kila laheri lishapita hili, tusonge mbele na sasa usibishane na mtu yeyote. Atakaye kujibu vibaya, atakaye kutukana wewe usimjibu, nyamanza, kaa kimya. Wewe Zuchu ni mkubwa, wewe ni mtainiwa wa maisha yako mwenyewe. Pambana kutimiza ndoto zako, achana maneno ya walimwengu. Wasikwamba raha ya mume uwe unampa makalio. Huyu ni mwanamke anakuambia raha ya mwanamume lazima pia uwe unampa na makalio. Mambo ni mengi kweli kweli. Huyu anajiita ni Sabrina, anakuambia raha ya mwanaume lazima kidogo umpe na makalio. Ni hatari, mambo ni fire. Wasema kwamba jamani, Zuchu usiwe na wasiwasi mama, sisi tuko nyuma yako na tunakupenda kweli kweli, wala usiogope, wala usiogope, we love you. Tunakupenda sana. Wasema kwamba jamani, wasema kwamba jamani, mbona kama vile ese naona hapa vitu vilivyoandikwa hapa sio vizuri hata kuvileta nje ya kadamnasi inakuwa haipendezi. Wasema kwamba the African Beauty, the African Queen, Zuchu Zuchule, kipenzi cha Tanzania, tunakupenda kama alivyosema Diamond Platnumz, tunakupenda wengi sana. Nasema kwamba jamani, kama unakubali huyu TZ, kama unakubali Tanzania nzima Zuchu ni kiboko, basi gonga like hapo tuende pamoja. Wasema Zuchu, endelea na maisha yako, mwaya achana yule kichaa wa taifa, bibi kikongo mifupa hana mwema kwake. Wasanii wengi anawaposti na kuwatukana, viongozi wa serikalini anawatukana, hana mwema yeye kwake, wote ni wabaya. Anazusha habari za uongo ili auze kwenye app yake, kwa hiyo achana naye kabisa. Wasema Kimambi, umejisumbua bure, ulizani umemchafua, kumbe ndio umeongeza mahaba kwa sisi Mashabiki zake. Unadhani unamchafua Zuchu, lakini kumbe sisi ndo tunazidi kumpenda zaidi. Pole yako mwaya. Wanamwambia pole Mange Kimambi kwa sababu huyu Zuchu anazidi kuchana anga. Kwa hiyo kupo jamani, huko nyuma kuko wazi. Eti Damange akasema ulichezea dash dash. Anasema yani kusema kweli mkaka anayemtoka na Zuchu anakojoa kwa shida sana. We imagine being trako hana. Huyu mwanamke ni mwanamke kweli. Wasema nasikia Diamond anakuzagamua nyuma na mbele. Ni kweli. Wanasema kama nasemaje, Malkia Zuchu uendelee kumpenda Diamond, mnapendezana, you look so good mkiwa pamoja. Kiboko ya wazee walio karibu. Wasema jamani, kioo cha jamii, wanaume watatabasamu, picha inatoka kama hivyo. Wasema nakupenda jamani, hani wangu, I love you my sister Zuchu, pambana, ya dunia ni mengi, usiweweseke wala usiteseke na majungu ya watu, tumia hela za bwanako, kashasema wewe mwache huyo abobwaje tu, lakini sisi Wazanzibari tunakupenda na Watanzania pia wanakupenda. Sema Zuchu, nyosha hao mbwa wabaki midomo wazi, wanakusema wanakutukana, ongea chochote, bwanako yuko nyuma yako. Kwa sababu pole kwa kutelekezwa kwa Diamond. Diamond akaenda wiki nzima hayupo. Pole Mange Kimambi amesema alikuwa uliachwa ndani unapika ulojo. Diamond akaenda kwa mwanamke mwingine, sijui ni kweli. Wanasema kwamba kula mama hela, usiwasikilize watu. Mbona kuna wengine wanatoka na baba zao lakini hatusemi. Wewe kutoka na bosi wako inakuwa ni shida. Zuchu, enjoy mama, kula maisha wala usipangiwe chochote. Zuhura ni mbaya jamani, mshukuru Mondi kukupa hela, la sivyo ungekuwa daycare. Kama my lord modo kama wewe Team Zuchu, gonga like hapa. Hana baya Gigi, Gigi wivu na msumbua. Hata views milioni 1 huko YouTube hajawahi kufikisha, alafu anakuja kuzungumzia wewe. Wewe umemzidi kila kitu. Wasiko bosi waze chakula cha kupika cha kumpikia bosi wako. Sema maombi jamani wauzaji okay. Sema kwamba jamani Zuchu, Mungu ni mwema siku zote, wala usimwache, aendelea kufurahia. Tulia zako mwaya, dini inaruhusu wake wanne, using'ang'anie kwa nini hiyo ni subira, wavumilie, stahimili. Zuchu akikupenda beans basi natosha, hayo mengine tunamwachia Allah. Wasema kamjibu Mange avuruge makeup jamani, nakupenda sana Zuchu sana tu. Tanzania number 1 natural young lady, all the haters are jealous of you, keep moving my queen. Wanasema kwamba kuwa mbali na Gigi Zuchu si mwema kwako, atakuonyesha madharau, anajikuta yeye ndo gwiji wa magwiji. Kanae mbali, usimpe ya time tena, ni mpuzi sana huyu mwanamke. Kanae mbali kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini na stop nao. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again. Ciao.